Karibu katika kipindi cha sala ya asubuhi na tafakari ya neno la Mungu kutoka kanisa letu, Kanisa Kuu la Mtakatifu Albano. Naitwa Emmanuel Mwezarubi Kasisi. Ujumbe wetu wa leo, tafakari yetu ya leo inatoka katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 kuanzia ile aya ya kwanza hadi aya ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 3. Tusome. Tazameni ni pendo la namna gani aliyotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo umetupa kibali tena, umenipa kibali tena mtoto wako na mtumishi wako niweze kusimama katika madhabahu hii kwa ajili ya sala na tafakari ya neno lako. Ninakushukuru. Ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wetu huyu anayetutazama na kutufuatilia. Ninakuomba ukatutafakarishe ujumbe wa neno lako na Roho Mtakatifu akiwa mwalimu wetu. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba tukikushukuru Mungu wetu. Amen. Ndugu mtazamaji, ujumbe wetu ambao leo tunautafakari unaitwa ama kichwa cha habari kinasema maisha ya kufanana na Kristo. Maisha ya kufanana na Kristo. Maisha ya kufanana na Kristo. Lakini leo ujumbe wa leo tutajifunza maisha ya watu wa kufanana na Kristo. Leo tutajifunza maisha ya watu waliofanana na Kristo. Tumeona katika waraka wa kwanza wa Yohana, Mtume Yohana katika sura yake ile ya 3 anaandika ujumbe hapo katika mstari ile miwili. Anasema kwamba Kristo atakapodhihirishwa kwenye maisha yetu, kwenye maisha yako, kwenye maisha yako wewe unanitazama na kunisikiliza, atakapodhihirishwa Kristo kwenye maisha yako utafanana na yeye. Atakapodhihirishwa Kristo kwenye maisha yetu tutafanana na yeye. Tutamuona kama alivyo kwa utukufu wake, kwa uweza wake, kwa upendo wake, kwa huruma zake, kwa wingi wa rehema zake, tutamuona kama alivyo. Na anasema ya kwamba Kristo akisha kudhihirishwa kwenye maisha yetu tukamuona kama alivyo kwenye maeneo ambayo nimeyataja na mengine, kwamba tutamuona kama alivyo kwa upendo wake, kama alivyo kwa huruma zake, kama alivyo kwa rehema zake, kama alivyo kwa uweza wake. Anasema tukimuona Kristo akidhihirishwa kwetu tukamuona, anasema ya kwamba kila mwenye matumaini haya ya kumuona Kristo, matumaini haya ya kufanana na Kristo, anasema ya kwamba kila mwenye matumaini haya ya kufanana na Kristo anajitakasa ili auishi utakatifu wake. Anajitakasa ili auishi utakatifu wake. Auishi utakatifu wake kwa maneno yake, kwa matendo yake, kwa mwenendo wa maisha yake. Kristo atakapodhihirishwa kwenye maisha yako utamuona kama alivyo katika maeneo ambayo nimeyataja. Alafu kwa sababu una matumaini ya Kristo kudhihirishwa kwenye maisha yako, una matumaini ya maisha yako kufanana na Kristo, anasema kwa sababu unayo, unajitakasa. Kwa namna nyingine unajilinda, unajilinda, unajitakasa, unajilinda ili uweze kuishi utakatifu wake Kristo kwa maneno yako, kwa matendo yako na mwenendo wako. Angalia pia na Waraka wa Mtume Petro, tuangalie tena na waraka wa Mtume Petro. Waraka wa Mtume Petro wa kwanza sura ile ya kwanza na ile aya ya 15. Waraka wa Mtume Petro sura ile ya kwanza, waraka wa kwanza sura ya kwanza na ile aya ya 15. Tuiangalie aya ya 15. Anasema, bali kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu. Kila mwenye matumaini ya kufanana na Kristo, kila mwenye matumaini ya Kristo kudhihirika kwenye maisha yake ya kila siku, anajilinda, anajitakasa ili auishi utakatifu wa Kristo katika matendo yake, maneno yake na mwenendo yake. Petro anasema ya kwamba kama yeye alivyo mtakatifu, nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu. Iweni watu ambao wanataka kufanana na Kristo, ni lazima watengeneze maisha yao, mienendo yao iuonyeshe utakatifu wa huyu Kristo wanayemwabudu, wanayemwamini, huyu Kristo ambaye ni mwokozi wao. Ni lazima watengeneze maisha yao, ni lazima wajitakase kama kanisa sisi, kanisa kama watoto wa Mungu, sisi kama watoto wa Mungu tunapaswa kufanana na Kristo. Na kama tunapaswa kufanana na Kristo, ni lazima tumdhihirishe Kristo, tudhihirishe utakatifu wa Kristo katika mwenendo, katika mwenendo, katika mwenendo. Amen, katika mwenendo. Sasa twende tukaangalie, twende sehemu ya pili, tuangalie maisha ya watu waliofanana na Kristo. Twende tukaangalie maisha ya watu waliofanana na Kristo, maisha na tabia za watu waliofanana na Kristo, maisha na tabia za watu waliofanana na Kristo. Twende, nenda na mimi tuanze kuziangalia hizo tabia. Ziko nyingi, lakini mimi hapa leo nazileta chache tu kwako wewe, nazileta chache tu. Moja ni watu waliouvaa upendo wenye, ni watu waliovaa upendo wenye kupendana wao kwa wao, wasiobaguana. Watu waliofanana na Kristo au watu wanaotafuta kufanana na Kristo lazima waanze kuwa na upendo, wauvae upendo wa Kristo, wauishi upendo wao kwa wao, katikati yao kusiwepo na matabaka na kubaguana. Wakifaulu, wakifanikiwa kuishi upendo wa wao kwa wao na kuondoa hayo matengano na kubaguana, basi wataweza kufanana na Kristo, wataweza kufanana na Kristo, wataweza kufanana na Kristo. Kwenye waraka wa kwanza huu huu wa Yohana, tukaangalie pia waraka huu huu wa kwanza wa Yohana sura ya 3 ule mstari wa 11 hadi ule mstari wa 12, ule mstari wa 11 hadi ule mstari wa 12. Waraka wa kwanza wa Yohana sura hii ya 3 mstari wa 11 hadi ule wa 12. 11 tusome, anasema, maana hii ndiyo habari mlioisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi, si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu, akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Anasema hii ndiyo habari tulisikia kwamba tulisikia mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi. Maisha na tabia za watu wanaofanana na Kristo ni watu wenye kupendana wao kwa wao, wao kwa wao. Waraka mstari ule wa 13 na 17. Tuangalie pia mstari wa 13 na 17. Anasema mstari wa 13, mstari wa 13, ndugu zangu, mstaajabu ulimwengu kuwachukia, Msitajabu ulimwengu kuwachukia. 14. Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana tunawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Kama watu ambao tumefanana Kristo, tusipopendana sisi kwa sisi, tunaweza kujikuta tupo upande wa yule muovu na tunakaa kwenye mauti. Tunakaa kwenye mauti. Mstari wa 15. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Lakini mtu akiwa na riziki za dunia kisha akamuona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Maisha ya watu waliofanana na Mungu ni wenye upendo, ni watu ambao hawabaguani, watu ambao hawabaguani. Jambo la pili ambalo nataka tuliangalia hapa katika maisha na tabia za watu ambao wamefanana na Kristo ni watu wanaotafuta zaidi kumpendeza Mungu. Ni watu wanaotafuta zaidi kumpendeza Mungu kwa mwenendo wa imani yao kwa Mungu. Ni watu ambao wanatafuta zaidi kumpendeza Mungu kwa mwenendo wao, kwa mwenendo wa imani yao kwa Mungu. Ni watu ambao wanatafuta zaidi kumpendeza Mungu. Kwenye waraka wa pili wa Timotheo ile sura ya pili mstari wa 15 hadi 18. Waraka wa pili wa Timotheo, waraka wa pili kwa Timotheo sura ile ya pili mstari wa 15 hadi mstari ule wa 18. Tusome Timotheo wa pili sura, Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 15 hadi mstari wa 18. Mstari wa 15, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu, na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto, walioikosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwapo, hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha. Jitahidi, jitahidi, tafuta kumpendeza Mungu sana katika mwenendo wako wa imani. Tafuta, weka bidii, weka nguvu kumpendeza Mungu. Weka bidii kumpendeza Mungu. Usipendeze tu wanadamu alafu Mungu apendezwe na maisha yako. Unajua unaweza ukatengeneza mfumo fulani wa maisha, wanadamu ukawapendeza wanadamu kabisa, watu wakakufurahia, kumbe nje ya hapo mlipo na wenzako maisha yako ni ya ovyo, hayana ushuhuda. Anasema watu wanaofanana na Kristo ni watu wanaotafuta zaidi kumpendeza Mungu. Ni watu wanaotafuta zaidi kumpendeza Mungu. Ni watu wanaotafuta zaidi kumpendeza Mungu. Twende tukaangalie pointi mwingine, pengine pointi ya tatu na ya mwisho. Pointi ya tatu na ya mwisho. Maisha na tabia za watu wanaofanana na Kristo ni watu waliojawa na wingi wa neno la Mungu. Ni watu waliojawa na wingi wa neno la Mungu. Neno la Mungu limekaa kwao kwa wingi. Neno la Mungu limejaa kwenye maisha yao. Watu ambao wa tabia na maisha ya watu ambao wamefanana na Kristo ni watu ambao neno la Mungu limejaa kwao kwa wingi kuliko vitu vingine. Twende tukasome waraka wa Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 hadi ule mstari wa 17. Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 16 hadi 17. Kolosai 3:16 hadi 17. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu kwa yeye. Anasema, nimesema watu, tabia na maisha ya watu ambao wamefanana na Kristo, neno la Mungu limejaa ndani yao kwa wingi. Neno la Mungu likijaa ndani ya hao watu, maisha yao, tabia zao zitakuwa za kufanana na Mungu. Anasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu mkifundishana. Neno la Mungu likikaa ndani yenu kwa wingi, mtafundishana, tutarekebishana, tutasahihishana, tutajengana, tutamwimbia Mungu kwa pamoja, tutamsifu Mungu kwa pamoja, tutaimba zaburi wote kwa furaha, tutaimba tenzi, tutaimba nyimbo za dini kwa furaha kutoka moyoni, kwa sababu neno la Mungu limekaa kwetu kwa wingi katika mioyo yetu na katika maisha yetu. Tafuta kufanana na Kristo. Tafuta kumpendeza Mungu. Ishi maisha ya kufanana na Kristo. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu ili shetani adui awe mbali na maisha yako. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kunifuatilia. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante. Umetufundisha katika ujumbe huu ya kwamba kwanza tujitahidi kujionyesha ya kwamba tumekubaliwa na wewe katika maisha yetu ya imani, maisha yetu ya ibada, maisha yetu ya sala. Tujitahidi, tuweke jitihada za kufanana na wewe. Baba, tunakuomba ukatupe hiyo neema ya kufanana na wewe Kristo. Ukatupe neema ya kukupendeza wewe katika maisha yetu. Ninamwombea mtazamaji wangu huyu hiyo neema ya kufanana na wewe, hiyo neema ya kukupendeza wewe katika maisha yake ya imani. Baba, ninamwombea katika maisha yake, ukamfanikishe, ukampe uweza wako katika maisha yake, ukimfanikisha katika mambo yote ambayo Bwana yeye ameshindwa. Lakini Bwana umesema katika neno lako kwamba neno lako likikaa kwetu kwa wingi tutafundishana. Utupe kufundishana Baba kwa ustahivu na uvumilivu. Tunakuomba utupe kufundishana, tunakuomba utulinde na ibariki kazi ya mikono ambayo anaenda kuifanya siku ya leo, huyu ambaye tayari yuko kazini. Mungu wetu kaibariki kazi yake ya mikono, kamfanikishe. Mungu wetu kamtangulie mbele yake Baba, na kupangua mitego ya ibilisi na mabaya. Mungu wetu tunakuomba ukamuinue tena kwa upya maisha yake, asimame, ajione kwamba yeye ni mtoto wako na anatakiwa kufanana na wewe. Mungu kamuinue tena aliyekata tamaa katika maisha yake ya imani, ukapeleke msaada na kumtegemeza na kumuinua asubuhi ya leo na siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukikushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Amen. Asante sana, Mungu akubariki sana.